Ni mtendaji aliyekuwa mtendaji wa kijiji cha Mpumbula, kata ya Songwa, Lea Innocent, wilaya ya Kishapu.
Unaitwa nani? Hatujakusikia.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nipende kukushukuru sana kwa hiki kitendo cha leo ulichokifanya. Ni cha kijasiri na unajiamini kwamba kazi yako uko vizuri. Mimi nakupongeza sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi watendaji mara ya kwanza umetuambia tunafanya kazi kweli na kazi zinaenda. Mimi nakili kweli kazi tunafanya, kazi zinaenda, lakini kwa mbinde sana. Kwa sababu gani? Tunafanya kazi katika mazingira magumu, lakini bado hata waajili wetu sisi hawatuthamini. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kata ya Songwa kijiji cha Mpumbula ndicho kijiji kilichojenga ofisi ya kisasa na fenicha za kisasa bila nguvu yoyote ya halmashauri. Ni kijiji ambacho kina mapato yake ambayo tunayatengeneza sisi wenyewe bila mkono wa mtu mwingine. Tumejenga vyoo 8 shule ya msingi Mpumbula na chumba kimoja cha kubadilishia wasichana kwa fedha zetu wenyewe. Tumejenga darasa moja sekondari Songwa kwa fedha zetu wenyewe. Tumegawa majembe kwa kila kaya, majembe 3 kijiji kizima cha Mpumbula. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jitihada zote hizi yawezekana mwajiri wangu ama mkuu wa idara hakuwahi kuziona kabisa. Ninasema hivi nina sababu. Imetokea zile fedha zimetumiwa vibaya. Niliposimamia na kuwashikia chini wale watu, kumbe kuna mkono wa wanasiasa, jambo ambalo utekelezaji wake ulikuwa ni helpless kwa wakuu wangu wote. Badala yake, kwa sababu mimi niko chini ya mkurugenzi na ananibudu yeye, ilibidi nihamishwe kupelekwa sehemu ya mbali, na hiyo ndo malipo yangu mimi. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilitaka nihoji, am I deserve this? Ni sawa, ni stahiki yangu? Lakini je, basi nimehamishwa, nimepelekwa, nimekubali, nimeenda, ni lipi nimelipwa mimi? Sijalipwa fedha hata mia ya kujikimu. Nina familia, nina watoto. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, haiishi hapo tu. Jambo hili ni mgogoro mkubwa katika kijiji kile, mpaka sasa halijapata ufumbuzi. Na jambo hili naamini nimelifikisha katika ofisi yako, wanalijua. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilikuwa na kuomba sana katika utekelezaji wetu wa kazi, linapoingilia swala la kisiasa limalizwe basi kisiasa, na sisi mtuache huru, na sisi tuonekane ni wafanyakazi kama wafanyakazi wengine, tuna stahiki zetu. Mimi zaidi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilikuwa nakusihi sana, haya yote sisi ni majemedari, tuna uwezo wa kuyatekeleza kwa kiwango ambacho hukutegemea. Haya yote maagizo naamini tunayatekeleza, lakini haki zetu pia tunaomba zifuatwe. Ni hayo tu Mheshimiwa. Akawashawishi zile fedha wakazitumia zaidi ya milioni 17. Baada ya kufuatilia fedha zile, ilionekana sasa mimi naenda kinyume na waajiri wangu, kwa sababu wao yawezekana wanaazimiwa kwenye vikao vya madiwani. Mimi simwazimii sehemu yoyote mkurugenzi. So ilibidi wao watafute mbinu ya kunihamisha mimi, na nikahamishwa kwenye kata ya Mwamarasa, kijiji cha Mwandoma. Niliomba fedha ya kujikimu kwa muda mrefu sana. Sasa toka mwezi wa 6 nimehamishwa pale, lakini sikulipwa hata mia. Badala yake naambiwa nitalipwa kulingana na mafungu yatakayopatikana. Sasa inafika hatua kazi za kiutendaji zinakuwa ngumu. Unaona ni bora sasa nitoke kwangu nikae ofisini, nikitoka ofisini nirudi kwangu, ili nisimkwazi mwajiri wala mwanasiasa. Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana sana. Zipo changamoto nyingi kwa watendaji. Kwa mfano pia kuna nyingine, kuna mtu ana degree tumezibeba vichwani, lakini ni mtendaji wa kijiji. Kuna mzee ambaye ni darasa la 4, Hajatoka kwa Nyerere, yeye ni mtendaji wa kata. Kwa hiyo unajikuta mimi nilienda shule ni kama naidhulumu serikali, nakula mshahara wao mkubwa, lakini nina misuse brain yangu kwa kukitumikia kijiji tu. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi nyingi sana.
Ushauri?
Ushauri wangu mimi, tunapokuwa kwenye kazi za kiutendaji, especially waajiri wetu na wakuu wa idara wa maafisa utumishi, nilikuwa nawaomba sana, ushauri wangu wajikite sana katika misingi ya kazi. Kama niko nje ya taratibu, wanirudishe kwenye utaratibu, lakini sio niwe punished kwa sababu ya kosa la mwanasiasa. Hapana, sidhani kama tutakuwa sawa. Kwa hiyo tufate kanuni, taratibu na sheria na miongozo ya kiutumishi.
Labda wewe ni mtendaji mwanamke na kawaida sasa hivi serikali ya awamu ya sita ni mwanamke, hizi mbinu za kupata mapato mengi ulizifanya kwa mbinu zipi?
Asante kwa swali zuri. Wakati mimi nafika pale, tulianza, kuna makosa madogo madogo mwananchi anafanya. Kwa hiyo nikaitumia kamati ndogo ya ulinzi na usalama kuwa mtu labda amepigana senta, anatozwa faini labda shilingi 50,000. Zile fedha badala ya kuzitumia kwa manufaa yetu peke yetu, nikaanza kuwa nawarudishia wananchi, wanajizalisha kwa asilimia ndogo, baada ya miezi mitatu wanairudisha. Kwa nikawa napokea riba mpaka mwezi wa tatu tarehe 15 nilikuwa na kiasi cha shilingi milioni 36. So kuja kukagua fedha zile kwa uhalisia nikakuta milioni 18,916,900. Milioni 17,414,800 haipo. Hicho ndo chanzo cha mgogoro wa fedha hiyo mpaka mimi kuondolewa eneo lile.
Mamlaka ya mwajiri ilisema nini kuhusu pesa hizo? Kwa sababu zilikuwa za kiutendaji, sio za kiuongozi wa kisiasa.
Mamlaka ya mkurugenzi kwanza nilitaka sasa twende kisheria, yawezekana watu wale mimi nawaonea, nitaenda na ushahidi nikawapeleka kituo cha polisi ili twende mahakamani. Wale watu kwa bahati mbaya alikuwepo mwajiri wangu ambaye alikuwepo na diwani, walidhaminiwa watu wale na kuamriwa mimi niendelee kushikiliwa kituo cha polisi mpaka nitakapopata mdhamini. Nashukuru Mungu nilimpata na niliondoka mida ya saa 6 usiku, pamoja na kwamba mimi ni mwanamke na umbali ni mkubwa sana. Kwa hiyo baada ya kitendo kile niliitwa sehemu mbalimbali, vikao vilifanywa vingi. Nikamwona afisa tawala, katibu tawala wilaya, akaamuru kwamba tutengeneze mtasari sasa kutokana na madaftari yale ya zile fedha, wajiridhishe kweli kama kuna ubadhirifu wa fedha. Mtendaji wa kata ndiye alikuwa akiongoza jopo lile. Tulifanya mkutano, tukafanya kikao kile cha watu wanne ambacho kilibaini kweli kuna upungufu wa milioni 17. Lakini bado mtasari ule haukuwafaa waajiri wangu, wakaona ni bora mimi nihamishwe ili diwani sasa atajua cha kufanya ndani ya kata ile. Lakini cha kusikitisha mpaka sasa eneo lile halijapata mtendaji, na nina hakika kama sio fedha zile hakuna atakayeweza kufanya kazi pale, unless otherwise aende na ile milioni 17 kwamba hii hapa nimeleta, and then atafanya kazi.
Kuhamishwa kwako, wananchi walipokeaje hatua hiyo?
Hivi tunavyozungumza, ndugu mtangazaji, mpaka siku ya Ijumaa ambayo ilikuwa ni tarehe I think kama 4, nimefika pale kwa ajili ya makabidhiano. Tumeshindwa makabidhiano kwa sababu wananchi hawako tayari kumpokea mtu yeyote mpaka pale hatima ya fedha yao itakapopatikana. Hivi tunavyoongea nimehamishiwa kwingine, lakini bado nina vifaa vya eneo lile.
Wananchi wamegoma kama wewe uendelee kuwa pale.
Wamegoma, hawatokabidhiwa mpaka hatima ya fedha yao ipatikane.
Na zilikuwa mikononi mwa nani fedha hizo?
Fedha hizo zilikuwa mikononi mwa kamati ndogo ya ulinzi na usalama,
Ikiongozwa na nani?
ina mwenyekiti na katibu.
Mwenyekiti nani anaitwa?
Anaitwa Marendeja, mzee Marendeja wa Mpumbula, na katibu mzee Makumi,
Wa Mpumbula diwani.
na diwani ni mheshimiwa.
Malula TV, we believe in change. Asante.